Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Kama ulivyosikia katika utangulizi wangu ya kwamba vuguvugu nyingi zilizotokea hapa juzi juzi kwa mauaji ya mtu ambaye aliweza kufariki, na hali hii ni ambayo ya kutatanisha zaidi. Leo niko na mkuu wa shirika au tuseme mwenyekiti wa shirika la raia ambaye atatambulisha kwa majina yake. Jambo mzee, majina yako tafadhali.
Jambo ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Amisi Meto François. Niko president wa Société Civile Force Vive mu groupement ya Balala Nord.
Katika groupement yako mheshimiwa mwenyekiti, kulizuka jambo ambalo ni la kutatanisha, na kwa sasa raia na hali ya mji wa Lusenda iko namna gani?
Kwa sasa hali ya nchi ya Lusenda ni tulivu. Hali ya nchi ya Lusenda ni tulivu.
Kama ni tulivu, kulitumikishwa mamwaye gani? Hatusema walitumikisha namna gani ili kuweza kutuliza, maana kulikuwa na hali ya vurugu, watu waliingia kwenye jumba kuu la mheshimiwa Pasteur Makyambe na wakaweza kuvuruga mambo, ikiwemo wafanyabiashara waliguswa vile vile. Walifanya namna gani ili kutuliza hilo hali?
Asante sana ndugu mtangazaji, ungeniomba nikupe historia fupi kuhusu ile ambayo ilipita.
Asante.
Ilikuwa ni tariki 28 siku ya Alhamisi. Nikusema kuna ndugu anaitwa Bonane Masengo Musa, ndio majina yake ile, na Pasta Makyambe Maungo walikuwa na mzozo wa shamba. Ikaonekana wende wenyewe wende waangalie namna gani wanaweza tatua mzozo ule kwenye shamba. Wakaenda basi, walipofika kambini wakapitiwa kijana mwingine ambaye anaitwa Jonas. Wakaenda wako watatu, kufika kwenye shamba wakapima kutatua mzozo wao wenyewe. Bon, ambacho kilifika nyuma ya pale, yeye Pasteur Makyambe walienda na mwenzake ambaye walikuwa naye matatizo, wakasema waende kushimika sasa miti ya malimitation ya shamba ya mipaka. Bon, ule mwenzao mwingine akabaki. Hii nasema ni kauli ya yule ambaye alienda wanawashindikiza. Akasema anaenda kutia mipaka, yeye akabaki nafasi fulani, kwa maana yeye alisema ni mbovu wa miguu. Walipofika kule, bon, wakarudi. Makyambe akarudi mwenyewe. Sasa mwenzake akamwambia, mbona mwingine amebaki nyuma? Sema hapana, hakubaki nyuma, amebaki nyuma ndio, ila amesema kisha harakati tumefanya, yeye atapita naenda Lulinda kwenda kuchukua kidogo ya mvinyo. Basi kumbe twende. Wakaja wote wawili, wakamwacha mwenziwe kule. Bon, walipofika huku, ule kijana ambaye anaitwa Jonas, yeye alibaki kambini kwa anachukua mvinyo. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Siku ya tano, Pastor Makyambe yeye akakamata safari akaenda Uvira. Sasa familia ikajiuliza, je, mbona mtu hakufika nyumbani? Wakatafuta, wakaenda ku groupement, wakaenda ku groupement ikasema pana, kama kuonekana tafuteni basi watu wamtafute. Wakafanya groupement, ikafanya commission. Mule ndani ya commission mulikuwa sisi société civile, mulikuwa ANR, mulikuwa wakapita, mulikuwa chef notable, mulikuwa sijue na askari walikuwa ndani. Wakaenda kutafuta kule shambani. Kwa bahati mbovu wakakuta bwana Masengo tayari ameshakufa. Ile njoo imepitika ile. Bon, kisha kufika kule kutana mtu ameshakufa, habari kaja huku kama mtu ambaye walizania kama amepotea, kumbe kupotea kwake amekufa. Basi ikaonekana watu waende walete ile maiti wafikishe hapa nyumbani kwake Masengo. Walipofika, walipoleta maiti, watu ambao walijawa na hasira nyingi wakaenda kufika kule, wakaenda kwa bwana Makyambe, kwa Pastor Makyambe, wakafanya fujo hadi kuvunja milango na kupora vitu ambavyo vilikuwa ndani ya bwana Makyambe, ndani ya nyumba ya bwana Makyambe. Bon, sisi kama shirika la raia pamoja na mwingine tulienda pamoja na askari kuambia watu wasifanye ile, lakini watu walikuwa ni wengi tena wenye hasira kali. Hata askari jeshi walipiga masase, raia haikuogopa ile njoo ilifika ile siku.
Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama unavyoona kwa leo huko kwenye YouTube Kutufuatilia. Asante sana kuweza kujiunga nasi kupitia Facebook, YouTube na TikTok. Na kwa kumalizia au tuseme kwa taswira kabisa ya hali ambayo ilionekana siku ile, wewe kama shirika la raia uliweza kufanya mchango gani ili kuweza kusaidia familia ya Pastor Makyambe isidhurike na vile vile kusaidia pia wale waliodhuriwa na kuweza kubomolewa nyumba?
Ndio. Sisi kama shirika la raia, cha kwanza tulifanya mchango wetu mkubwa ilikuwa kwanza kugundua, tujue kama yule ambaye walisema kama amefishwa ama kuonekana, tujue yuko wapi. Na ndio kwa sababu ile sisi kama société civile tulikubali kuwa ndani ya ile commission ya ile kikundi ambacho kilitumwa kumtafuta ndugu Bonane ambaye ilisemekana kama amepotea. Hii ni mchango wetu wa kwanza. Mchango wetu wa pili nasema hapa kama wakati wamefikisha mwili wa usio na uzima, donc un corps sans vie, ya ndugu Masengo kwake, raia walijazwa na hasira, hasa wa raia wa vijana walijazwa na hasira kubwa, wakajielekeza kwa Makyambe, wakinzingishia kama wakisema, nasema je vais nataka kusema il a été walisoupçonner kama ni yeye ndio amefanya ile kitendo. Asi sasa sisi kama société civile tumeenda kule pamoja na chef de village, waskari, tukaambia watu wasifanye kitendo. Tulikuta kwanza waishaanza kufanya kitendo kile cha kuvunja ile nyumba ya Makyambe, lakini tulishindwa, watu walikuwa wengi. Unajua hapa kwetu Lusenda tuna askari polisi ni watatu tu. Na askari jeshi hapa tulikuwa nao kama ni wa sita, na wengine walikuwa kwenye maposition zingine. Tulikuwa pale na askari jeshi wawili. Sasa tulishindwa, hata askari jeshi alipiga masase, haikuweza kuzuia wale wenyewe walipenda kuvunja nyumba wasivunje.
Bado sakata linaendelea, maana hawajabaini kwamba ni ndo alimuua ama kumuua, si ndio?
Ndio.
Na kwa kumalizia, neno lako la mwisho kwa ajili ya raia ambao wako na neno lako la mwisho pia kwa serikali.
Neno langu na la mwisho na waza nilizungumza, nilisema siku ya mazishi ya marehemu, kwa maana marehemu tumemzika hapa siku ya posho samedi, juu tumezika marehemu. Sisi kama société civile tumetoa message moja ya kusema, kwanza tuliona kulikuwa dosari kubwa kuona watu wawili ambao wanapigania shamba wende wenyewe bila kushindikizwa na polisi wala watu wa serikali, kusema groupement au notabilité au wakapita, wangepashwa kuwashindikiza.
Shindikizwa na ndio.
Nikisema wale watu wawili ambao wangepashwa kuomba washindikizwe na wapate mtu ambao atakuwa intermediaire, ataweza kupunguza ama kukomesha ule mzozo.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.